Huenda kukawa na hali ya kutoelewana baina ya Zuchu na Paula, yaani hawapatani kabisa kwa sasa, si kama mwanzoni namna ambavyo walikuwa marafiki. Haiwezi kapita wiki bila Paula kumwona akifanya chochote juu ya Zuchu. Alikuwa akisapoti nyimbo zake na alikuwa ni mtu ambaye hata ngoma ikitoka leo saa ngapi ya Zuchu, baada ya muda mchache unamwona Paula ameshakariri wimbo wote na kufanya challenge akiwa yeye ni mtu wa kwanza kabisa. Mpaka wengine walikuwa wanapata wasi na mashaka kufikiria kwamba Paula hasomi huko shule alipo, ila tu kazi yake ni kusikiliza nyimbo za Zuchu ama kuzimba ama nini. Lakini kulikuwa na ile hali ya upendo baina yao mpaka wengine wakawa na wasiwasi, wakawa wanampa warning Zuchu na kumwambia kuwa makini sana na Paula kwa sababu ipo siku anaweza kukutenda vibaya. Na juzi kati hapa tulipata taarifa kwamba kuna mambo ambayo si mazuri baina ya Zuchu pamoja na Paula. Sasa hiki ambacho kimetokea, je, kinatudhihirishia utofauti wao uliopo kwa sasa? Je, shida ni nini? Sababu ni Paula, sababu ni Zuchu. Siku zote watu wanasemaga hakuna urafiki wa kweli kati ya mwanamke na mwanamke. Yaani bora hata ukaanzisha urafiki na mtoto wa kiume, anaweza akakufichia mambo yako, anaweza asikusnichie, mnaweza mkaelewana. Lakini ukiwa na urafiki na mtoto wa kike, mambo ya umbea yapo mengi sana. Ile kuoneana husda, kuoneana kijicho, kuoneana wivu ama kuchukuliana mabwana na wanaume ni ishu ambazo ziko nje nje kabisa kwa marafiki wa kike. Japokuwa wapo ambao wanadumu katika urafiki kweli kweli, wanakuwa tu ni wazuri, wanaishi vizuri, tena hata bila ya kukorofishana, unakuwa ni rafiki wa upendo kabisa na wa malengo. Japokuwa Paula kuna vitu vingi sana ambavyo alijifunza kwa Zuchu, na ni kweli tunaviona anaviishi, kwa sababu Paula sasa hivi bana, mara tu baada ya kuanza urafiki na Zuchu tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo amevipunguza punguza, kama mfano kuexpose mahusiano yake, lakini pia kuwa na akili ya kuinvest, kuwa na akili ya kutafuta hela kinguvu kweli kweli. Yaani si kwamba yuko mtandaoni kwa habari tu za kujiposti leo bata huku na huku, lakini hapana, tumemwona amefungua duka lake hapo, ni sawa, anamuiga Zuchu. Kuna maisha fulani ambayo anayatamani ya Zuchu, lakini hayatamani kwa husda ama wivu, anakuwa anayatamani kwa lengo la mafanikio, yani kuwa na wivu wa kimafanikio, na ndio maana tunamuona Paula mpaka leo hii. Sasa kuna kitu ambacho kimefanyika jamani, ni design fulani hivi kama unamuona Zuchu amezingua. Lakini kwa upande mwingine hilo jambo, familia ya Paula, yani Paula pamoja na mama yake Kajala, ni kama wamemdisi hivi Zuchu ama wamemjibu, japokuwa watu wamesema hiyo issue aliyeanzisha ni Zuchu, kwa sababu anajua kabisa mwenzake yupo katika hiyo biashara, yupo katika hilo soko, naye tena anataka kuja kufungua kitu cha namna hiyo hiyo, wakati anajua yeye ana jina kuliko hata huyo ambaye anaingia naye kwenye mashindano. Unafahamu mapema kabisa nilikujuza kuhusiana na issue ya Zuchu kuzungumza kwa habari ya kwamba kuna vitu ambavyo akiviona na feel proud kwamba bila yeye visinge kuwepo, ikiwemo viatu vya midoli, ikiwemo midoli midoli hii, lakini vile vile hata manguo makubwa, rasta ndefu, yani vitu hivyo anaona kabisa yeye ndo ameacha alama. Yes, yani anaona kabisa kwamba yeye ndiye aliyesababisha hivyo vitu watu wavipende ama kuvivaa kwa sana na viwe kama ni fashion ya masista dua hapa Bongo, kwamba zamani walikuwa wanaona kivaa manguo makubwa kama wanaficha shepu zao, lakini siku hizi imekuwa ni bonge moja la fashion. Kwa hata yeye akiona tu midoli midoli huku anakuwa anajipa bonge la tano high five, anasema that's me Zuchu, bila mimi nisingefanya hivyo. Akasema anakuja na brand yake, aliandika kabisa kwamba soon nakuja na brand yangu. Watu wakawa wanasema jamani, Zuchu haya mambo yanakujaje kujaje tena, wewe tena uje na brand? Wanasema coming soon with my own brand soon, na nitalenga asilimia kubwa ya Watanzania wenzangu, tutapendeza kwa budget. Akisema kwamba anavaa anachojisikia na ndio maana anaacha alama. Yeye anavaa kile ambacho anajisikia, sababu watu wengi sana huwa wanavaa ama wanatokelezea tokelezea kutokana na kile kitu ambacho wanakisikia kutoka kwa watu. Lakini Zuchu unaweza ukamsema leo hivi, yes, unaweza ukamsema leo kuhusiana na kwamba hajapendeza, lakini kesho akazidi kukuboa zaidi. Lakini si kwamba hapendezi, sababu tu ndo vile si mtu ambaye anapenda manguo ya kumbanabana, si mtu ambaye yani yuko hivyo anajisikia chochote kile anachojisikia kukivaa na kivaa. Sasa ni issue ambayo huko mtandaoni watu wengi sana walimuona kama Zuchu kazingua, ana misifa siku hizi, yani ni mtu ambaye yani kama ndo kuwa na bosi hivi kunamfanya awe muongeaji sana ama kujisifia sifia, maana mara aseme mimi ndo mwandishi wa kike ambaye naandika sana siku hizi, ndo naye, hakuna mtu yote anayeshindana naye kwenye kuandika, mara sijui aseme hiki, leo hii anasema hivi vitu amevianzisha yeye. Wapo watu ambao walipaniki kweli kweli na kumwambia hivyo vitu manguo makubwa haujaanzisha wewe, kwa sababu hakuna kitu kipya duniani, yote hayo yalishapita, sema tu sasa hivi ni marudio. Sasa kwa upande wa Paula ambaye ni rafiki yake yeye Zuchu pamoja na huyo Kajala, kuna kitu ambacho wamekifanya kupitia kwenye Insta story yake. Kajala aliweza kushare posti ambayo ni ya Christmas ya mwaka jana. Christmas ya mwaka jana Kajala alisherekea kule Uturuki pamoja na binti yake alivyoenda kumtembelea shule. Yes, ilikuwa ni Christmas. Lakini hapa aliposti akiwa amevaa hivyo viatu vya midoli midoli. Akaposti hiyo picha then akamtagi Kajala Paula, alafu akacheka sana. Yaani huyu ni mama Paula aliweza kushare hiyo picha ambayo alikuwa amevaa viatu vya midoli alafu akamtagi Paula akacheka sana. Kwa hapo ni kama wanamsema Zuchu hivi kumwambia kwamba unajifanya kwamba ndo kitu ambacho umekianzisha wakati wala si wewe, mimi nilishavivaa tangu Disemba. Lakini ukizingatia hata ukirudi Disemba, Zuchu wengine wanasema mbona tayari alishaanza kuvivaa hivyo viatu kabla ya Disemba ambayo huyu Kajala amevivaa. Kwa hiyo watu wanaona kama ni ugomvi fulani hivi, na Paula aliriposti hiyo kitu, yes, ya mama yake, alafu akacheka na yeye. Unaona? Kwa ni kama wanaona kama huyu binti anazingua, lakini hawa kitu ambacho watu wengi sana wamekielewa hapa, watu wanasema Zuchu anamtafutia tu shari mwenzie ama anataka kuliua soko la mwenzake, kwa sababu huwezi amini kama Zuchu akifungua hili duka kwa Paula huku tutapasahau. Na ukizingatia Paula sasa hivi dukani kwake ameanza kuuza vitu kama hivyo, biashara anayoifanya ni hiyo. Sasa inakuwaje hapa? Hivyo viatu ameanza kuvitambulisha juzi kati tu kwamba anaviuza, na bila shaka watu wanavipapatikia kweli kweli. Lakini pia hayo manguo makubwa manini, Paula anauza kila kitu, fashion ya mwanamke anaiuza. Sema tu ndo vile bei yake wengi sana wanailalamikia, lakini yeye Zuchu huko amekuja anasema kwamba ni bei ambayo kila Mtanzania ataimudu. Sasa kwa nini rafiki yake anafanya kitu kama hiko alafu yeye leo hii hataki kufanya hiko kitu? Ndo tunarudi kule sasa, mbona Paula alikuwa anamsapoti mwenzie, ila Zuchu haonyeshi hali ya kusapoti, ila anataka kuingia tena kwenye mashindano na mwenzake, kwa sababu nakumbuka kuna siku Paula aliweza kumposti Zuchu akasema kwamba amevalishwa nguo ambazo alikuwa amezivaa alizinunua Paula Closet. Nikasema watu kweli wana urafiki wa kweli, wanasapotiana. Paula alikuwa anamsapoti Zuchu kwa kupromote nyimbo zake, kwa sababu ile namna anafanya challenge watu wakiona mbona wimbo umependwa na Paula, na wimbo gani huwa Zuchu, lazima wautafute. Na bila shaka wengine walimpenda Zuchu kupitia Paula. Kwa ni support hiyo ambayo hata yeye Zuchu kwa sasa angetakiwa msapoti mwenzie katika kazi yake, lakini matokeo yake naye anataka kufanya biashara hiyo hiyo ambayo anaifanya Paula, huku akisema kwamba anakuja na bei ambayo itamshawishi kila mmoja kufanya hiko kitu ama kuwa na hiko kukipata ama na vitu vingine kama hivyo. Jamani, juzi kati hapa tulisikia kwamba Diamond Platnumz alionekana eti maeneo ya dukani kwa Paula. Amefuata nini? Watu wakawa wanasema tulikwambia sisi Zuchu, japokuwa hatuna uhakika na hilo kwa sababu hatujawahi kulithibitisha, sema tu story za mtandaoni huku, mara tu baada ya kuhisiwa kwamba Paula pamoja na Zuchu kuna vitu ambavyo haviko sawa. Hiki tena kimekuja kutokea leo, mambo ni mengi kweli kweli. Watu wakawa wanasema kuna nini jamani, wengine wanasema hapana, lakini Zuchu ndiye aliyeyatafuta haya. Kwa nini asitafute namna ya kumsapoti mwenzie? Aseme basi viatu kama hivi utavipata kwa Paula, matokeo yake naye ndo aanze tena kuingia, aanze brand yake ya nguo. Mambo haya. Anyway, mimi sijui kwako umeelewa lini, umeelewa kipi, lakini issue nzima ndo iko hivyo. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.